We kaka. We kaka. Kaka.
Nimemfanyia huduma ya kwanza, lakini nimegundua amepata mtikisiko nyuma ya kichwa. Lakini tumwache alale kwanza. Endapo akiamka, unachotakiwa kukifanya sasa ni kumpa vyakula vilaini laini kama uji na vinginevyo, kwa sababu taya zake za hapa nimegundua zina ushirikiano kutokana na msukumo aliopata. Hivyo tu. Na kama kuna changamoto yoyote ambayo itatokea, nadhani namba zangu unazo, utanijulisha, nitafika kwa wakati.
Nashukuru sana dokta. Kwa mantiki hiyo, natumaini mgonjwa wetu atapona. Lakini mimi si mkaaji sana nyumbani. Hapa nina mdogo wangu, nadhani ndo atakuwa anamwangalia vyema kabisa mgonjwa wetu. Kwa hayo maagizo ambayo umenipatia mimi, natumaini nitampatia yeye.
Okay, basi sawa. Mimi acha nikuache kwa sababu hata hivyo nina ratiba ya mgonjwa mwingine wodini kwangu.
Sawa, mimi nilidhani labda naweza nikaandaa chochote ukapata, afu ndio uondoke.
Oh my God. Asante sana kwa sababu hata hivyo ninavyokuambia kipindi nakuja kule nishakula muda tu. Kwa hiyo nashukuru.
Hata maji.
Asante sana madam. Mimi acha nikuache, mchana mwema eh.
Sawa.
Yeah.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka.
Mimi natoka. Unajua huko ndani tuna mgonjwa, si ndio? Hakikisha unamwangalia vyema, na akiamka tu kuna uji pale kwenye chupa. Kama nitakuwa sijarudi utampatia. Sasa mimi natoka, na wewe utoke uende ukabeti. Umenielewa?
Sawa dada, mimi nilikuwa nakukumbushia ile hela ya kunyoa.
Asa stani mdogo wangu, hela ya kunyoa subiri nirudi. Nikisharudi mimi nibaki na mgonjwa, afu utaenda kunyoa.
Ah, sawa.
Umenielewa?
Haya.
Marufuku kutoka nyumbani kumwacha mgonjwa peke yake. Nikirudi hapa nikikuta umeenda kubeti, tutaelewana.
Oh, Mbona hii kazi ngumu? Oh, ngumu.
Tatizo mdogo wangu wewe, huruma imekuzidi. Huruma wewe imekuzidi. Haya, wewe unakaa na mtu ambaye hata umjui, mtu umemkuta tu uko njiani, basi ajiweze ajielewe, umemchukua umeenda naye nyumbani. Akikufia.
Kwa dada, mimi nimkute mtu yupo katika hali ile, binadamu mwenzangu, nimwache? Wewe unaweza?
Sijazungumzia kwamba umwache mtu, kusaidia mtu ni swawabu, ni jambo jema sio kusaidia. Lakini mdogo wangu, nachokushauri uende kwa mjumbe ukatoe taarifa kwamba nyumbani kwako unaishi na mtu ambaye umfahamu, umemkuta katika mazingira fulani. Sio ukae tu na mtu hivi hivi, akikufia wewe serikali haitajua hayo yote hayo uliyoyafanya. Sijui umemsaidia au umemwokota, umefanya nini? Huyu amekufa yule mtu pale ndani. Serikali haitatambua hilo mdogo wangu. Kwa hiyo ninachokushauri sasa hivi, fanya haraka uende kwa mjumbe ukatoe taarifa. Kama kwa mjumbe, kama serikali za mitaa, lakini nenda ukatoe taarifa mdogo wangu.
Hapo sasa dada, umenishauri kitu cha maana. Kwenda kwa mjumbe ni jambo la msingi. Na hivi toka mwanzo ulivyoanza kuongea ndio kitu ambacho mimi nilitegemea kutoka kwako utanishauri. Na ndio maana nikasema Ngoja niende kwa dada, labda kuna neno lake moja tu atalitia hapa. Kwa hiyo hivyo sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa ndo natoka kwako sasa naenda kwa mjumbe kwenda kuelezea ili na mimi niwe kwenye mikono salama kama ulivyo nisha.
Ndio, wewe unafikiri mimi nakutania? Yaani ushauri naokupa ni ushauri muhimu sana.
Sawa dada, ngoja niwahi sasa hivi.
Haya.
Sasa hapa utanunua hata mboga siku ya leo.
Ah, mdogo wangu mimi ndo nachokukubali hicho tu. Yaani wewe una baya.
Haya, ngoja niwahi.
Haya mwaya wewe haya. Haya haya.
Wewe, kwani je kwani?
Ha, karibu ofisini kwetu. Tunachajisha simu, tunauza vifaa vyenye ncha kali. Vile vile tunaweza koko. Na tunauza madaraja.
Ofisini kwako?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mjumbe.
Ndio.
Nikaona si vema kuishi na mtu ambaye simfahamu nyumbani kwangu, akija kupata tatizo lolote bila kutoa taarifa kwenye uongozi itakuwa shida kwangu. Kwa hiyo nikaona nije nitoe taarifa.
Sawa, mimi nashukuru, ni jambo jema sana kuleta taarifa kwangu mimi mjumbe nikiwa kama mtu wa serikali. Kwa hiyo nashukuru sana, endelea kuwa nayo mpaka tutakapopata taarifa kwa jua ndugu zake ili tumpe msaada zaidi.
Sawa.
Daraja lile la Magufuli si nimetengeneza mimi na Milo, watu hawa wawili tu. Tumetengeneza. Unaona kama hivi hapa. Hapa ndio tumetengeneza mimi hapa na mama yangu mzazi anaitwa Elizabeth Mang'anyile yuko Ifakara kule.
Wewe unaumwa wewe.
Pisha hapo gari hili na kupama hilo. Hilo. Njani kanyanya damu. Njani kanyanya damu.
Unyonye damu?
Njani kunyonye. Njoo rafiki yangu. Ng'ombe salale na mkia wake nyuma. Paradiso. Ng'ombe salale na mkia wake nyuma. Mkia wake nyuma.
Ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Jaribu tikisa kichwa lakini haitoki.
Sawa mjumbe. Haina. Halo? Stani?
Mimi mgonjwa wako simuelewi bwana. Yaani anaongea vitu hata havieleweki.
Mimi kuna sehemu nipo. Kwa hiyo ngoja nimpigie dokta aje. Na usitoke hapo nyumbani. Muangalie kwa umakini, sawa?
Mwambie huyo dokta basi afanye haraka. Haya sawa. Sasa sijui nirudi humu ndani na nikadi.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka. Haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani.
Halo dokta? Mgonjwa wako nyumbani kazinduka. Mgonjwa wako nyumbani kashazinduka. Naomba ufike hapo mara moja kwa sababu mimi nilitoka kidogo. Nitashukuru sana kama utafika mida hii. Sawa.
Naona mgonjwa kashazinduka sasa.
Kitakachotokea utakuja kunipa taarifa.
Sawa, hamna shida.
Haya, asante.
Una uhakika ulimwacha hapa bwana?
Eh.
Njoo mara moja. Njoo, njoo, njoo.
Wi,
Njoo mara moja.
wa, i, wi, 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 wi.
Njoo mara moja.
Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. Wi.
Baada ya ule mtikisiko, huyo amechanganyikiwa sasa. Ila ngoja subiri. Oh, madam.
Vipi tena huyu?
Huyo amechanganyikiwa. Kwa hiyo tumwache kwanza mara moja ndani. Sawa?
Twendeni kanisani tukasali. Hawataki kusali ndio wanataka kufanyaje sasa? Kama wataki kusali wanataka kufanyaje? Mungu Baba wote wa kwetu sisi wenyewe wote wa Mungu Baba. Sasa wanataka kusali. Twendeni msikitini tukasali.
Dada. We dada. Dada wewe.
Nini stani? Lakini wewe.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu Ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto, najaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini namuona mimi